Tunayoifanya ni moja tu, ni kuondoa aibu ambayo Wanakaloleni wametiwa na mzee wetu aliondoka. Amewachia aibu ya kutosha, na dawa ni moja, ni kuiondoa. Lakini katika hotuba yangu, Wanakaloleni, nimemwomba Mungu tokea jana usiku baada ya kusikia matokeo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. CCM walikuwa wameniwekea pingamizi kwa kuungana na uongozi wa tume wa chini huu kwamba kilio cha mzee huyo alikuwa analia, nisaidieni Boni asifike kwenye jukwaa kwa sababu Boni ananijua nje ndani, nisaidieni. Wakaniondoa. Wiki moja hatufanyi kampeni wala haturuhusiwi, anapita huyu mzee na asubutu kupita mchana, anapita usiku. Lakini baada ya matokeo ya jana, nilimwomba Mungu anipe busara kwenye mikutano yangu yote nizimzungumzie huyu mzee. Kuna mambo ya msingi ya kuzungumzia Kaloleni na sio huyu mzee, ataniharibia mudi. Wana Kaloleni, najua kabisa wengi mna kumbukumbu za kutosha, ingawa Watanzania tumeumbiwa kusahau. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inachokifanya ni kiini macho. Wakati tukiwa shule za msingi, kuna wale wana mazingambo walikuwa wanakuja, tunachanga shilingi 5 5 zile za noti, tunaangalia wanatuonyesha mazingambwe. Wanachokifanya ni mazingambwe. Haiwezekani serikali makini inayojali Watanzania, inayopigana na rushwa, inayopigana na ufisadi, leo tuko kwenye uchaguzi, imebariki, imesababisha. Na kuna kauli moja tu ambayo mimi imenikwaza, kauli ya kwamba wapinzani watapata tabu sana. Hii kauli inanikereketa, na kama anayetoa kauli pumzi yake anaipata kwa Mungu, haki ya Mungu, Mungu adhihakiwi, linajulikana hilo. Kaloleni mnasema ngangari, sawa? Sawa. Kaloleni, Kaloleni imekaa sawa sawa, hata kama wametumwa waishike hiyo, watafanya yote, lakini kura ya Kaloleni hata moja haitaondoka. Labda waanze, labda mimi niondoke, kura itabaki, watatangaza, labda mimi niondoke. Kura ya Kaloleni haitapotea, haitapotea. Hatuwezi kuona watu walivunjika miguu hapa Soweto, watu walikatika mikono hapa Soweto, watu wanne walifariki akiwemo marehemu ndugu yetu kiongozi Judi, watoto wake leo wanaitwa yatima kwa ajili ya kumpigania mzee huyu. Leo anarudi, tunarudi kwenye uchaguzi. Mara ya kwanza nilipata tabu wakati kesi alienda CCM. Watu wengi wanajua mimi ndio nilikuwa kampeni manager wake. Simu ziliingia kwangu nyingi. Boni, ni nini mmefanya? Kulikoni? Huyu mzee ni nini? Uvumilivu ulinishinda. Nilimpigia simu, uko wapi? Akaniambia niko Sarafina. Nimeenda nimemkuta yuko na ma CCM wanakula kitimoto. Nilichafukwa, nilishindwa kuongea naye, nikaondoka. Nikamtumia ujumbe wa message, Kesi, kabla hujaendelea na issue unaifanya, nataka tuonane mzee wangu, hii aibu ni kubwa. Ananiambia njoo tuonane. Nakutana naye hapa getini hapa, ananiambia Boni, ulikuwa unataka usikie nimenyongwa na watu wasiojulikana au hili nilofanya ndio poa? Majibu niliyompa, nilimwambia kama watoto wawili waliokatwa miguu hapa Soweto mpaka leo wanafichwa, watu wanne Ndugu zangu, nyinyi mtaamua. Mimi sitaki kumhukumu hata kidogo. Naombeni nyinyi muamue. Jamani wana Kaloleni, kwa moyo unyenyekevu kabisa, naombeni kura zenu za ndio. Ya kwako mwenyewe haitoshi, kamata na mwenzio na mwenzio na mwenzio. Wazee wakishapiga kura wakanywe kahawa. Kina mama ambao umri nao umeenda kidogo wakanywe kahawa. Vijana tunaweka ngangari. Asanteni sana.